Msindadze, alikwe Jesu, alikwe Masihi, ache ache oye, aluma huo. Tunaona sijasahau hii maneno yote, na mimi nimefurahi sana kurudi hapa Garashi. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia gavana ya kaunti ya Homa Bay, na tumeleta salamu ya party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Mumezipokea? Wacha nione wale ambao wamepokea salamu za party leader. Niko na maswali machache, nataka watu watano tu hapa wajibu maswali. Naona mmekaa sana, mi sina mengi, niko na asante na maswali. Kama uko na jibu ya swali, kuja tu hapa. Niko na pesa pia ya kupea kidogo, ukijibu sawa sawa. Maswali si ngumu, ni rahisi. Kuja mam. Asante mzee. Ehe, watatu ndio huyo, wanne ndio huyo, watano ndio huyo. Nianze maswali haya. Sasa swali la kwanza, huyu Gavana Gideon Mung'aro ako na majina 4. Sijui nani anazijua hiyo majina yote. Haya mzee.
La kwanza Gideon, la pili Maita, la tatu Mung'aro.
Ameshindwa, ape mwingine.
Nimeshinda.
Majina manne ya gavana wenu. Si mmesema yeye ni two term? Mmesema yeye ni two term? Wacha nione wale wanasema gavana Mung'aro ni two term. Nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono wale wanamrudisha. Bas. Haya. Hapana, majina tu. Ah, we umeshindwa. Mama, ine, majina manne. Ah, manne, majina ni manne. Nani anajua? Haya, kuja wewe. Njoo, nyinyi mbaki tu hapo, baki tu hapo, wacha abaki hapo. Abaki tu hapo. Hapana, wacha yule mama anakuja yule. Baki tu hapo. Haya, we jibu hiyo.
Gideon Maitha Mung'aro Masha.
Haya, sawa, Masha pia. Hiyo ni sawa. Haya, lakini kuna jina ingine bado natafuta. Njoo mzee.
Gideon Mung'aro Maita Simba.
Hapana, Simba ni mzuri lakini si jina. Simba ni ya siasa. Ehe, njoo. Sema, sema.
Gideon Siria Maita Mung'aro.
Ah, ah. Haya.
Gideon Maitha Baya Mung'aro.
Bas. Makofi kwake, yeye amepata mpaka na hiyo Masha yote 2,000 kwake. Wacha niulize maswali mawili ya mwisho. Kuna jamaa amezungumza hapa, anaitwa Junet Mohamed. Constituency ile ana represent ni gani? Constituency yake. Haya, mzee. Anaitwa Junet Mohamed, amezungumza hapa. Constituency yake ni gani?
Ni Mohamed.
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 Constituency. Eneo bunge. Anayesimamia.
Eneo bunge ni la sehemu za huku. Madam. Sehemu za huko
Wacha nimpe huyu. Nimpe huyu.
Sunya East.
Ah, mpe makofi. Amesema Suna East. Hiyo ndio Eneo bunge ya Junet Mohamed. Na Abdulswamad amesema anakuongezea 5,000, mimi nimekupa 2,000. Nenda pale uchukue. Swali lingine, mama. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa amesimamia kiti cha ubunge. Kabla akuwe prime minister, alikuwa na kiti cha ubunge. Ilikuwa kiti gani? Constituency, eneo bunge la baba ilikuwa gani? Ya baba Raila Amolo Odinga, eneo bunge lake. Haya, njoo.
Baba Raila Amolo Odinga kabla ya kuwa prime minister alikuwa mbunge wa Kibera constituency.
Ah, umenoa. Umenoa. Nani anajua? Haya, wewe kuja. Huyu hapa. Ndio huyu.
Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mbunge wa Lang'ata constituency.
Bas, amepata makofi kwake na 2,000. Swali la mwisho. Gideon Maitha Mung'aro amezungumza hapa. Akasema kwa wiki 2-3 zijazo kuna kandarasi anatoa kwa barabara ya kuwekwa lami. Hiyo ni barabara gani? Mama wewe sema sasa. Inaitwa aje? Mpe microphone. Ile barabara ambayo itajengwa kwa lami.
Nani hapa hii ya Malindi kona ya
Mpatie huyu. Pole. Haya, endelea.
Hii ya Mbungale.
Inaitwa aje hiyo barabara?
Takacha Mbungale.
Ha?
Mbungale.
Inaanza wapi na inafika wapi? Ameita kwa jina.
Takacha Mbungale. Takacha Mbungale.
Ha?
Takacha Mbungale.
Haya. Sema kwa sauti kubwa.
Takacha Mbungale.
Aha. Amepata? Amekosa. Haya, wewe sema. Wewe sema.
Inatoka Sosoni mpaka Baricho.
Sosoni mpaka Baricho. Amepata. Hiyo inaenda kupigwa lami. Bas, 2,000 kwake. Hiyo mambo imeisha. Amekosa. Garashi oye! ODM! Tuko tayari ODM. Asante. Mimi niko na mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza ni kuwaambia nyinyi watu wa Garashi asante sana kwa kusimama na Harrison Garama Kombe. Sisi tulikuwa hapa tukawaomba